Moshe, nakuhesabia moja, mbili, tatu. Weka gia baba, twende na kadi. Haleluya! Weka gia baba, weka gia baba, weka gia baba. Achia klachi, achia klachi baba. Weka gia, achia klachi, achia klachi. Achia klachi, achia klachi.
Tunapinga, tunapinga. Tunapinga. Shetani hakuna nafasi. Hakuna nafasi. Shetani hakuna nafasi. Shetani hakuna nafasi.
Asante sana, asante sana,
Tumeshinda. Umeiona hiyo kodi?
asante sana.
Leo katika W News tunakutana na Paul Kulwa almaarufu kwa jina la Mashine, kijana mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa wilayani Bahi mkoani Dodoma, anayehatarisha maisha yake kwa kufanya michezo ya hatari kwa ujira wa shilingi 100. Paul anafanya kazi ya michezo ya kuzuia pikipiki kwa kutumia bega lake la kulia, pikipiki ambayo iko kwenye mwendo wa spidi 120. Akizungumza na Carlos Ngonya kupitia W News ya Wasafi Media, Paul amesema anafanya kazi hiyo kutokana na elimu aliyokuwa nayo ambayo aliishia darasa la 4, hivyo kutokana na kukosa ajira akaamua kujiajiri kwa kufanya kazi hiyo ngumu ya kuzuia pikipiki. Watu wanapomwona akifanya maonyesho hayo huwa wanamlipa shilingi 100, kuna wakati hadi shilingi 500 au shilingi 1000. Huyu hapa Paul akifunguka kupitia W News ya Wasafi Media.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kinafanyika pale, maana watu wameshangaa, umelala chini na pikipiki ikawa inataka kupanda kwenye bega hivi, lakini ikawa inashindwa, na dereva ametia gia zote mpaka mwisho, spidi kama zote mpaka amechimba, lakini mwisho wa siku mzee haikupanda hapa.
Yaani hapo ni mazoezi tu, kwa sababu mimi tangu nipo mdogo, mdogo mazoezi nilikuwa napiga kama kawa. Mpaka sasa hivi mifupa imeshazoea.
Mazoezi gani? Maana kila mtu ana
Ya kushika tu pikipiki.
Haya mambo watu wanaonaga kwenye movie tu.
Na nje hapo sema waga watembei, kwa sababu ukitembea utaona mengi.
Okay. Kwa kuna mengi zaidi ambayo mko nayo nyinyi.
Tena mengi sana. Kuna mwingine labda anaweza nikasimama hivi, kuna dogo mmoja fulani huyo hapa anaweza akaja akapanda hapa akatengeneza mnara.
Hizo tunazijua.
Na mengine mbalimbali. Wangekuwepo wenzangu tena wale ambao tumewaacha nyumbani. Yaani mtu mmoja anaweza kubeba hata watu wanne.
Okay. Hebu izime pikipiki mwanangu. Ehe. Ni mazoezi gani sasa nataka tujue, kwa sababu kila mtu anatamani kufanya vile ambavyo unafanya. Ni mazoezi tu ya kunyanyua vitu vizito ama kukimbia mpaka umeweza kuizuia pikipiki?
Kila kazi mpaka uanze ukiwa bado mtoto mdogo. Ukianza angali upo mkubwa, huwezi ukaifanya kazi. Kama mimi hapa nilianza tangu bado nipo mtoto mpaka sasa hivi nimeshazoea nayo mambo.
Okay. Kiasi gani ambacho unaingiza kutokana na kazi yako?
Yaani kiasi siwezi nikakadiria kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kukupa hata shilingi 100, 500, 1000 ndio ilivyo.
Kwa kazi hii? I say. Kazi ambayo unayoifanya na kipato unachokipata ni kidogo. Pengine wewe binafsi unaridhika na hicho kipato?
Mimi naridhika tu kwa sababu utakachopewa ridhika nacho.
Na umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nimekomea darasa la 4.
Naamini kwamba pengine una familia yako. Una familia?
Hamna, bado kuoa.
Uko mwenyewe sela tu. Sawa, kwa kazi unayoifanya hiyo, naamini baadaye utakuwa na familia yako, na watoto, utakuwa na watoto, mke.
Mungu akinijalia kweli na mimi kama Mungu anataka na mimi nipate mke nitaoa na watoto nitapata.
Kwa kazi hii ambayo unaingiza shilingi 200 ama shilingi 1000 ama utaamua kufanya vitu vingine?
Yaani mimi nikipata hii kidogo kidogo naenda kuanza kutunza, nikiona zimeshakuwa nyingi, natafuta hata kama mfugo nawekeza nyumbani.
Okay. Ila tutaendelea na mchakato wetu wa kazi, si ndio?
Ndio ilivyo.
Na tunaweza kuzuia pikipiki tu au hata gari tunazuia?
Gari kwa kweli si bado kuanza kuzuia gari.
Mchakato wetu ukoje? Baadaye tutafika kwenye level hizo za gari.
Lakini na uwezo wa kufika tu kwa sababu si mazoezi bado, umri wangu bado upo, unaniruhusu kuendelea na mazoezi.
Okay.
Na huko nitafika tu.
Sawa sawa. Kwa wale watu ambao wanaamini kwamba pengine ukiwa unafanya michezo hiyo lazima uwe mwanga au mtu ambao anatumia nguvu za giza ama nguvu zozote zile ambazo zinakuwa tofauti na vile ambavyo tunaamini katika miili yetu kwamba tunaweza tukafanya, unawaambiaje? Maana mpaka sasa hivi bado watu hawajaamini kwa kile ambacho unakifanya.
Yaani mimi napenda tu kuwaambia hivi, yani hapo ni malengo ya mtu. Atakayeridhika na kwamba situmii dawa ndo huyo, lakini atakaye sema ya kwamba labda ni dawa na tudanganya ndo ilivyo tu.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa Kwa sababu tumeshaona mashuleni watu wanakuja wanafanya mazingaombwe, vitu kama hivyo, wanaogeuza pengine makaratasi kwa fedha, inatokea, wanaonyanyua gari, wanaozuia pikipiki. Kwa hiyo watu wakaamini kabisa kwamba yawezekana pia mtu ili aweze fanya hivyo lazima awe anatumia nguvu za mazingaombwe.
Hamna, mimi sijawahi kutumia mazingaombwe kwa kweli.
Okay. Ni kawaida tu.
Ni kawaida tu, ni nguvu zangu zinasumbua mwilini.
Bwana poa, asante.